Na afisi ya usajili wa ardhi katika kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na chama cha mawakili nchini LSK tawi la Kilifi imetoa tahadhari kwa wakazi kutokana na ongezeko la matapeli wanaojifanya kuwa mawakili na hata maafisa kutoka afisi za ardhi, lengo lao likiwa ni kuwatapeli wananchi. Kulingana na afisi ya ardhi, visa hivyo vimekuwa vikiongezeka kwa muda wa miezi mitatu iliyopita, huku mwezi mmoja pekee kukiripotiwa visa 6 vya utapeli, huku washukiwa watatu wakikamatwa na maafisa wa polisi. Kulingana na msajili wa ardhi kaunti ya Kilifi Mohamed Bilo, baadhi ya mawakala wamekuwa wakitapeli wakazi wa Kilifi kwenye kesi za urithi, hasa familia ambazo hazina ufahamu kuhusu sheria na taratibu za ugavi wa ardhi.
Recently we had a surge or incidences where a few unscrupulous brokers have resorted to impersonating advocates and even land registry staff by drawing conveyance or transfer documents, charging fees, soliciting for work or documents from the members of the public and suspecting members of the public who are seeking services at the land registry. And we realized that it has gone to an extent where some documents that are presented were not attested to or executed by genuine advocates. They were done by people impersonating lawyers or advocates.
Na tumeweza kunasa matapeli kama watatu kwa the last 3 months. Mmoja saizi ako ndani kizimbani na tunangoja sana achukue aende kotini na sheria ichukue mkondo wake. Kama wewe ni broker hii jimbo la Kilifi ama unajiita agent lakini wewe ni tapeli, siku zako zimeisha, kwa sababu tumekuwekea mtego na tutakushika na sheria itachukua mkondo wake.
Kwa karne nyingi, wanawake na wasichana katika jamii za wafugaji wamekuwa wakinyimwa haki za umiliki wa ardhi na hata kutohusika.